Nimekuja kuona na kuonyesha umma kazi kubwa inayofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Leo tumejionea barabara hii ya Kitikutu, Umungu, Gumanga, Mkalama, Chemchem mpaka Sibiti. Sibiti ni maarufu kwa sababu ni ile daraja linalounganisha Simiyu na Singida. Lakini kipande kinachojengwa sasa cha Kitikutu kuja Kinampanda kilomita 7.7 ambacho wote tumejionea kazi inaendelea, mkandarasi yuko site, jumla ya shilingi bilioni 9.31 zimetengwa hapa, na nasema majina magumu ili hata Watanzania wajue kwamba sio barabara kubwa ya Singida, ni barabara ya ndani ambayo kama serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan isingekuwa ina mapenzi makubwa na watu wake ingeweza kuachwa. Sababu barabara zote za kuunganisha mikoa zipo. Watu wa Simiyu wangepita na barabara hii mpaka Nzega, mpaka Shinyanga, mpaka Bariadi, Maswa, mpaka Bariadi. Mikoa imeunganishwa. Lakini barabara hii inaenda kujibu kiu ya Watanzania wa kutoka Karatu, wa kutoka Meatu kuja kuunganika na wilaya Mkalama, kuja Iramba na kuendelea na maeneo mengine. Wakulima mnafahamu, Mheshimiwa Rais ametoa fedha nyingi sana za kilimo, pembejeo zinagaiwa za ruzuku kwa wale wakulima wakivuna wakataka kupata accessibility ya masoko ya mazao yao. Kwa barabara hii imekuja kama kutoa majibu. Na mwenyekiti wa mkoa alikuwa ananiambia wakipita tu kwenye hili tuta lenyewe la barabara, wanaona kama barabara imekamilika. Lakini barabara hii Dr. Samia Suluhu Hassan ameelekeza fedha ijengwe kwa kiwango cha lami na ikamilika kutoka pale Kitikutu tulipoanzia mpaka hapa Kinampanda, itaunganika na kipande hiki cha huu mlima ambao kishajengwa kwa lami, na ni hatua ya kuijenga kwa lami mpaka iunganike na Sibiti na mkoa wa Simiyu. Kwa hiyo ni kazi kubwa, tunampongeza kama nyinyi mlivyotuma shukrani zenu, tunampongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutenga fedha na kuweza kuhudumia barabara hii. Lakini vile vile itasaidia wananchi kama nilivyosema kwa mazao ya kilimo, shughuli zao mbalimbali. Jana mwenyekiti wa mkoa alisema wananchi hata wenye kuhitaji huduma za afya wangependa kupita kwenye barabara nzuri. Kwa mimi nimekuja kuona kwamba kauli mbiu ya kazi iendelee inatekelezwa kwa vitendo. Kwa vitendo. Lakini vile vile tunaendelea kuipongeza sana mkuu wa mkoa wa Singida na Regional Secretariat na watendaji wote wa serikali kwa kazi kubwa wanafanya usimamizi. Manager wa TANROADS, TEKU, mkandarasi, tumeona kazi. Kazi hii sio babaishaji, ni kazi serious, na hii ndio spirit ya vitendo ya kuonyesha mnaunga mkono kauli mbiu ya kazi iendelee. Maana Mheshimiwa Rais kwa kutenga tu fedha na kuleta fedha, yeye ametimiza wajibu wake. Kwa kazi kubwa kwa sisi viongozi wa mkoa kusimamia na si wataalamu kusimamia. Kwa kweli kazi inaenda vizuri, tuendelee kuwatia moyo, tuendelee kuwaomba mkuu wa wilaya na timu yake. Tukupongeze sana. Amesema vizuri meneja wa TANROADS, kwa sababu mradi huu ni wa wananchi na wewe ndio kiongozi mkuu wa serikali kwenye wilaya hii. Kwa wanapokuwa na mikwamo hapa na pale, unapowasaidia, neno kusaidia ni neno zuri, lakini uwasaidie unatimiza wajibu wako. Sababu mradi ukifeli, Watanzania wamefeli. Kwa kazi unaoifanya mkuu wa wilaya tunakupongeza, na wewe pia uendelee na moyo huo kwa oversee mradi, kuwa kiungo baina ya wataalamu hawa, wakandarasi na wananchi, ili kazi iweze kuendelea. Mimi nawapongeza sana. Kwa mkoa nakupongeza sana. Na as long as mwenye duka lake amefurahi, mimi sina tabu. Napata tabu nikifika huko ananivuta ananiambia hapa pamechelewa. Lakini mwenyekiti wa mkoa tunakushukuru.
Nimekuwa shuhuda wa barabara ile kwa sababu ilikuwa haipitiki, ilikuwa ni pori, ilikuwa hakuna huduma popote. Kwa maana uone namna ambavyo tumetoka mbali. Hiyo yote ni kwa sababu ya juhudi za Dr. Samia Suluhu Hassan. Tuseme nini kwa Mama Samia jamani? Tumwambie nini jamani? Tumpe kongole na tumuombee. Mama Samia oye! Hayo ni baadhi ya mambo machache ambayo ningependa upeleke salamu kwamba tumetoka mbali, na ahadi yetu sisi kama Chama cha Mapinduzi tutaendelea kuwaelimisha vijana wetu ambao wanayaona leo haya, hawajui watu tulikotoka. Kwa kweli, kwa kauli yako kwamba tuendelee kusema Chama cha Mapinduzi, tunasema tutaendelea kuelimisha na kuwajulisha watu tulikotoka. Leo watumishi hawa unawaona, zamani kuletwa Iramba ilikuwa ni adhabu.
Ukiletwa Singida ni adhabu, unaulizwa umekosa nini. Waulize leo kama wanataka kuondoka hapa Iramba, kwa sababu kila kitu kipo. Mama Samia oye! Hey, mambo ni mazuri kweli kweli. Kwa hiyo tunaomba jamani, utupelekee salamu kwamba sisi tunamshukuru sana. Singida yetu inapaa, Iramba yetu inapaa.
Mradi wa ujenzi wa barabara ya Kitukutu Bumanga Mkalama Chemchem mpaka Sibiti, lakini ujenzi wa mradi uko kwenye sehemu ya Kitukutu Kinampanda kilomita 7.7. Barabara hii inajengwa kwa kiwango cha lami na gharama ya mradi huu ni shilingi bilioni 9.31. Barabara inaunganisha mikoa ya Singida, Simiyu na Arusha kupitia wilaya ya Iramba, Mkalama, Meatu, Maswa na Karatu. Aidha, barabara hii ina mchango mkubwa sana kwa kukuza uchumi na usafirishaji wa mazao mbalimbali. Utekelezaji kwa sasa uko kwenye asilimia 62.5. Mradi huu ambapo ukikamilika, tunatarajia utaleta ukombozi wa kiuchumi kwa wananchi wa mikoa ya Singida, Simiyu na Arusha na taifa kwa ujumla.